Bwana eh.
Simuona mambo haya?
Sasa ndugu yangu, hebu achana na habari za simu. Sasa leo nataka nikupe siri moja.
Sha.
Mimi toka nianze kutongoza mwanamke, awe mzungu au Mwingereza awe Mchina awe Mjapani awe nani, mwanangu mimi nikitongoza sikosi.
Bwana wewe acha ushaanza stori zako za wale wazee wanaocheza bao vijiweni bwana, usiniletee hapa ndani bwana.
Mimi nakwambiaje, mimi mwanamke yoyote nikimtongoza atoke akisimama na mimi hivi.
Acha uongo bwana, acha uongo bwana.
Sasa wewe uniamini?
Umeona? Unaona mtoto chuma ile? Umeona mtoto mzuri yule?
Eh.
Sasa ngoja nikuitie sasa afu tuone sasa leo kama wewe kweli unasema hujawahi kukosa wanawake, ngoja tukuone.
Sasa mwite.
Dada. Samahani mara moja. Njoo mama. Haya sasa ongea naye, goma hilo hapo. Ushindwe wewe sasa.
Tayari ishakuja, mlikuwa mnasemaje?
Dada, unanikumbuka?
Sikukumbuki.
Kweli?
Sikukumbuki, nishakwambia sikukumbuki.
Ina maana wewe uangaliaga hata TV, usomi magazeti, taarifa habari?
Jua unanichekesha. Kwa mimi nikisikiliza TV, nikiangalia magazeti au nikisikiliza kwenye redio na kufuatilia wewe tu, sina vitu vingine vya kuangalia.
Kwani wewe nani? Ami Eliki.
Eliki?
Eh.
Eliki gani?
Si Eliki yule mchekeshaji?
Ah, sio wewe bwana. Mimi Eliki namjua na sauti yake fulani hivi. Akiongeaga mwenyewe sio nini nini, lakini sio, hebu ongea kama kweli wewe ndo Eliki.
Naitwa Eliki, sauti ya gharama kaishindwa babu Aibu, hata kama kiweza itakuwa haina quality. Hivyo hivyo. We dada nakupenda.
Hii jamani, kumbe yeye.
Ndo mimi.
Bibi wangu jamani, tuondoke.
Twende wapi jamani?
Twende nyumbani kwangu.
Haya. Hivyo hivyo.
Tuondoke bibi wangu, tuondoke.
Twende.
Twende bwana.
Yaani wewe, wewe noma rafiki yangu. Nimekupa saluti. Bwana, yaani kaondoka hivi hivi na demu.
Hivyo hivyo.
Sio mtu mzuri, mtu mbadi.